Gilly Bonny Online TV.
Nimekuja kuzungumza nanyi kuhusu kile ambacho kimeendelea nchini katika kipindi kadhaa, na ujumbe wetu unahusu chaguzi za marudio, ambapo ACT Wazalendo tunaona kuwa chaguzi za marudio ni yale yale ya mwaka 2019, mwaka 2020, na kwa hiyo kunahitajika mageuzi makubwa katika uendeshaji wa chaguzi hapa nchini. Chama cha ACT Wazalendo kimeguswa na kusikitishwa na mwenendo usioridhisha wa chaguzi za marudio sita ambazo zimefanyika tangu Rais Samia Suluhu Hassan awe madarakani kwa maana ya awamu ya sita kuanzia mwaka 2021. Katika chaguzi zote za marudio zilizofanyika, ni wazi kwamba hakuna tofauti hata ya msingi katika kuendesha na kusimamia uchaguzi. Mfano wa hivi karibuni, Tume ya Taifa ya Uchaguzi iliitisha uchaguzi tarehe 20 Machi mwaka huu katika majimbo 23. Na chama cha ACT Wazalendo kilisimamisha wagombea wake kwenye kata sita: kata ya Chipuputa wilaya ya Nanyumbu, lakini pia kata ya Kabwe wilaya ya Nkasi, Kasingirima manispaa ya Kigoma Ujiji, Mlanzi wilaya ya Kibiti, Kamwene wilaya ya Kibiti ilikuwa ni hiyo kata ya Kamwene, wilaya ya Mlimba na Bukundi katika wilaya ya Meatu. Kwa matokeo tuliyokusanya, licha ya hujuma mbalimbali ambazo zimefanyika kabla na wakati wa uchaguzi, lakini ACT Wazalendo ilikuwa na uwezo wa kushinda kata tatu: kata ya Chipuputa iliyopo Nanyumbu, wilaya ya Nanyumbu mkoa wa Mtwara, lakini pia kata ya Kasingirima iliyoko manispaa ya Kigoma Ujiji na kata ya Kabwe kule Nkasi. Kupitia chaguzi hizi za marudio tumejiridhisha kuwa licha ya kauli za kufungua ukurasa mpya wa siasa za kistaarabu kupitia falsafa ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ya 4R, hali halisi katika chaguzi za marudio ni tofauti kabisa. Vitendo vyote vya kiharamia, wizi wa kura vilivyofanyika kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 vinaendelea kufanyika kupitia chaguzi za marudio. Mapungufu makubwa ambayo yamejitokeza katika chaguzi hizi za hivi karibuni ni kama yafuatayo. Mosi, polisi kutumia mabavu kukamata viongozi wa ACT Wazalendo, na tukio hili limefanyika hasa katika halmashauri ya Kigoma Ujiji kwenye kata ya Kasingirima. Viongozi wetu waliokamatwa kwa kosa la kuzuia kura feki zisitumbukizwe kwenye masanduku ya kura ni Abdul Nondo, ambaye ni mwenyekiti wetu wa Ngome ya Vijana Taifa, Karama Kaila, mjumbe wa kamati kuu ya chama, Alhaji Selemani Simba, mwenyekiti wa Ngome ya Wazee mkoa wa Kigoma, ndugu Alumbula Khalid aliyekuwa mgombea udiwani kata ya Kasingirima, na wanachama wetu wawili ndugu Ntakije Ntanena na Hamisi Mzungu. Lakini jambo la pili ambalo limejitokeza kwa uwazi ni Tume ya Taifa ya Uchaguzi kugawa karatasi za kupigia kura kwa makada wa CCM ili wazitumbukize kwenye masanduku ya kura. Hili limefanyika kwenye kata zote zilizorudia uchaguzi. Jitihada za viongozi wa ACT Wazalendo kuripoti swala hilo kwa maafisa wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi halikusaidia kitu, kwani hakuna hatua yoyote ambayo ilichukuliwa. Pia viongozi waliojaribu kuwadhibiti makada wa CCM wasitumbukize kura kwenye masanduku ya kura walidhibitiwa na jeshi la polisi. Katika tukio ambalo nimelishuhudia kule Nanyumbu ambako mimi nilikuwepo siku ya uchaguzi, katibu wetu wa mkoa wa Mtwara ambaye alishuhudia mhalifu aliyekuwa na karatasi za kura anakwenda kutumbukiza kwenye sanduku la kura, lakini wakati huo msimamizi msaidizi wa uchaguzi ndugu Njaro akiwa anaongea na wakala wetu, kitendo ambacho kilikuwa ni kama kumlaghai asione kinachoendelea. Aliporipoti mbele ya vyombo vya dola kwamba ni principal witness, ni shahidi aliyeona kitendo kilichotokea na kwamba anaweza kuthibitisha, polisi wakamkamata kumhoji kwamba aliwezaje kuona wakati haruhusiwi kuja kwenye kituo cha kupigia kura. Kwa hiyo polisi imegeuka kuwa ni genge la majambazi linalosaidia uhalifu kwenye uchaguzi. Jambo la tatu, viongozi wa chama kutekwa na kuteswa na jeshi la polisi au vikundi vya Chama cha Mapinduzi.
Hii imejitokeza kata ya Kabwe ambapo katibu wa chama mkoa ndugu Januari ya Msebo alitekwa na vikundi vya vijana wa CCM. Vile vile mgombea udiwani wa kata ya Bukumbi ndugu Pauline Richard Maila alitekwa, kuteswa na kuporwa fedha taslimu shilingi 350,000 na kisha kwenda kutupwa katika milima ya Bukumbi. Wasimamizi wa uchaguzi kubadilisha matokeo kwa kuongeza au kubadili namba kwenye fomu zote za matokeo. Hili limefanyika kwenye kata ya Kabwe, jimbo la Nkasi Kaskazini. Na hapa kilichofanywa na wasimamizi ni kuweka matokeo sahihi kwenye fomu za kurekodia matokeo, kisha wakawaomba wa mawakala wasaini. Mawakala baada ya kusaini, wakati wanatakiwa wakatiwe hizo fomu ili wapewe, wakawa wanaongeza namba. Kwa mfano, tunayo kituo kimoja ambapo CCM walikuwa wamepata kura 45 na ACT Wazalendo wamepata kura 47, wakaongeza moja nyuma ya 45 na kuwa 145. Na walipotakiwa wabandike hayo matokeo wakasema hawana gundi ya kubandikia. Kwa hiyo ni hujuma ambazo zimefanywa kwa kushiriki moja kwa moja tume ya uchaguzi. Wapiga kura zaidi ya 200 wenye vitambulisho halali vya kupigia kura wamenyimwa haki yao ya kupiga kura kwa sababu wamekuta majina yao hayamo kwenye daftari la kudumu la kupiga kura. Hii imefanyika kwenye kata ya Chipuputa na hii nimekwenda kuwitness mwenyewe kwa sababu nilikuwepo na nimekuwa na wapiga kura nikizunguka nao na nimekutana na msimamizi wa uchaguzi kumhoji imekuwaje matokeo, na kilichotokea kule, majina yote ambayo yana initials kwenye kata nzima, yani majina ambayo yana initials pamoja na kwamba yana namba za kupigia kura hayakubandikwa kwenye kituo chochote, na yakafanyika zaidi kwenye kijiji cha Naguluvi, mahali ambapo mgombea wetu alikuwa ni nyumbani kwao, lakini mahali ambapo kuna wapiga kura wengi na wengi walikuwa wanaunga mkono ACT Wazalendo. Mimi nilikwenda kufunga kampeni pale siku moja kabla CCM walikuwa wamefanya mkutano wao pale ukiwa na mahudhurio madogo sana na wakitisha watu wasiende, lakini siku niliyokwenda tumekuwa na mahudhurio mara tano ya wale ambao CCM walikuwa wamekuja. What they did ni kupunguza idadi ya wapiga kura zaidi ya 200 kwenye lile eneo wasiende kupiga kura. Lakini jambo la saba lililojitokeza ni idara ya usalama wa taifa kuingilia uchaguzi. Hili limejitokeza na hasa katika kata ya Kasingirima ambao tunazo taarifa ACT Wazalendo kuwa ukamatwaji wa viongozi wetu Kasingirima ulikuwa ni amri iliyotoka kwa watu wa usalama wa taifa. Na walitoa amri hii baada ya kuwa vijana wetu wamekuwa imara wakiongozwa na mwenyekiti wetu wa vijana kuhakikisha kwamba hawatoruhusu kura kuingizwa kwenye masanduku na kuwadhibiti na kuzikamata, kwa sababu wao walifanikiwa kuwakamata wale wahalifu wakiwa na kura. Sasa ili kudhibiti zoezi la kuingiza kura liendelee, walichofanya ni kuwakamata.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.